Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Nitajisifia udhaifu wangu pale ambapo siwezi, pale ambapo nina shida hii, pale ambapo ninahitaji hili, ninahitaji hiki, ninahitaji hiki. Lisiwe jambo la kuninyong'onyesha, lisiwe jambo la kunikosesha amani, lisiwe jambo la kunikosesha furaha, lisiwe jambo la kunirudisha nyuma, bali liwe ni jambo ambalo linanipa sababu ya kwenda kwa Mungu, nanipa sababu ya kumtumikia Mungu, nanipa sababu ya kumsifu Mungu, nanipa sababu ya kumuinua Mungu badala ya kulalamika na kunung'unika. Haleluya. Haleluya, haleluya. Anasema neema yangu ya kutosha. Maana yake ni kwamba hilo jambo lisiwe sababu ya wewe kuacha kuendelea na kile ambacho Mungu anataka ukifanye kwa sababu ya makwazo, kwa sababu ya changamoto iliyopo. Bali kabidhi Mungu, mwachie Mungu, wewe songa mbele. Endelea kumsifu Mungu, endelea kumtukuza Mungu, endelea kumuinua Mungu. Na unapofanya mambo hayo, basi Mungu neema yake inapata nafasi ya kufanya kazi. Haleluya. Neema ya Mungu inapata nafasi ya kufanya kazi pale unaposarenda. Unaposarenda kwa sababu ya hitaji lako, unasarenda. Unamwambia Mungu, ninajua uweza wako unatosha, nguvu zako zinatosha, unaweza kufanya jambo hili. Kwa hiyo mimi nitakusifu, mimi nitakuabudu, mimi nitakuinua, mimi nitakutumikia, mimi nitatangaza ukuu wako, nitatangaza wema wako, nitatangaza fadhili zako. Hata kama nina shida hii, hata kama na changamoto hii, haitakuwa sababu ya kuniondolea amani. Haleluya. Haitakuwa sababu ya kuondoka au kutokuwa na amani, kutokuwa na furaha, kutokuwa na ujasiri mbele za Mungu. Hapana, kwa sababu ya hitaji ulionalo. Kwa hiyo neema ya Mungu ni kitu ambacho Musa anapojikuta yuko mbele za Mungu, yuko mbele ya kile kiti cha neema, anasema anaomba neema. Na anasema kama nimepata neema, maana yake ombi lake kubwa lilikuwa ni neema. Na wewe Mungu akupe neema katika jina la Yesu Kristo. Nasema Mungu akupe neema katika mahitaji ulionayo katika jina la Yesu Kristo.